Serikali imeahidi kuendelea kuwasaidia walioathirika na mafuriko katika maeneo mbalimbali ya taifa hili. Waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na maeneo kame nchini Penina Malonza akizungumza alipoongoza zoezi la kutoa chakula cha msaada huko Makueni, amesema kuwa serikali imeweka mpango wa kuendeleza ama kuendelea kuwasaidia walioathirika na mafuriko kote nchini. Aidha, amewataka wakulima kupanda chakula kwa wingi msimu huu wa mvua ya El Nino.
Niko na wananchi zaidi ya 2,000 wako hapa ambao waliweza kuathirika, na tuko hapa tuwapee msaada wa chakula. Vile vile tuweze kusanya ni shida zingine gani walio nazo, na wananchi wameweza kuongea tangu mvua ianze vile wameweza kuwa na shida, na hivyo tuko hapa tuwasaidie na chakula.
The Kenya Kwanza government has a plan, which is a long-term plan, because we cannot sustain this by giving food. But the plan is there to ensure that we use the resources we have, the resources of water, just like one of the citizens has said, that we need to harness the river, Athi River, for the people around that river to be able to do irrigation, to do farming. And that is going to give us a source that is sustainable, that is all year round.